Waziri wa Viwanda na Biashara Selemani Jafo siku ya leo ametangaza kutoa toleo jipya la sera ya biashara ya mwaka 2023, ambapo sera hiyo dhamira yake kuu ni kuweka mifumo na mikakati madhubuti inayolenga kuboresha mazingira ya kibiashara nchini, kuboresha uchumi na ustawi wa wananchi, ambapo mgeni rasmi katika tukio hilo anatarajiwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko.
Ndugu zangu, kwanza kama mnavyofahamu kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara imefanya mapitio ya Sera ya Taifa ya Biashara ya mwaka 2003 na inatoa toleo jipya la mwaka 2023 ambayo National Trade Policy 23 edition ya 2023. Sera hii ina dhamira ya kuweka mifumo na mikakati madhubuti inayolenga kuboresha mazingira yetu ya kibiashara hapa nchini, lakini hali kadhalika kuongeza ukuaji wa uchumi na kuboresha ustawi wa wananchi. Kwa hiyo sera hii mpya au marejeo ya sera yetu mpya mwaka 2003 ambayo ni toleo mwaka 2023, hayo ndiyo malengo yake ambayo tunajua kwamba kuweza kukuza uchumi katika nchi yetu. Sera hii ni marejeo ya sera mwaka 2003 kama nilivyosema awali, ambayo inafanyiwa marekebisho ili iweze kuendana na mabadiliko ambayo yametokea katika nyanja mbalimbali za kikanda na kimataifa. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tulikuwa na sera ya mwaka 2003, kwa hiyo tumefanya marejeo kwa lengo la kukabiliana na hayo mabadiliko yaliyotokea kikanda na kimataifa. Sera hii inaongozwa na kauli mbiu inayosema ushindani wa biashara katika kuchochea kasi ya mabadiliko ya kijamii na kiuchumi yanayoongozwa na viwanda. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani kukua kwa kasi ya kibiashara na kiuchumi, lakini ikitegemea zaidi katika upande wa viwanda. Na inatarajiwa kuzinduliwa tarehe 30 mwezi Julai, nikizungumza ni siku mbili kutoka hivi sasa, mwaka 2024, katika ukumbi ulioko hapa Dar es Salaam, ukumbi wa Mlimani City. Tunatarajia kwamba mgeni rasmi katika uzinduzi wa tukio hilo awe naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, ndugu Dr. Doto Mashaka Biteko, ambaye yeye ndio tunatarajia kwamba awe mzinduzi wa tukio letu hilo. Lakini hafla hiyo tunatarajia itahudhuriwa na watu wengi wasiopungua watu 300, ambao wengine wanatoka serikalini, taasisi zetu za serikali, kutoka sekta binafsi, mabalozi, wafanyabiashara, wenye viwanda wote na wananchi kwa ujumla. Tunatarajia waweze kushiriki katika tukio hilo kubwa nchini mwetu, na hasa tukijua kwamba lengo letu nchi wetu lazima tuhakikishe kwamba tunajiwekeza katika viwanda na biashara kwa lengo la kujenga uchumi wa nchi yetu. Kama ninavyofahamu kwamba ni sera, ni mwelekeo na utekelezaji wa shughuli wa jambo fulani ambapo serikali ama taasisi nyingine zinaweza kuweka utaratibu wake kwa ajili ya kuongoza maamuzi wa ugawanyi wa rasilimali na utekelezaji wake.